Tukazungumza, maanake niko haraka sana.
Asante. Yaani kitu ambacho nilikuwa nimefuatia hapa, mimi nipo nyumbani kwetu, kiufupi naishi nyumbani kwetu, ila na mwanaume ambaye niko naye kwenye mahusiano. Huyo mwanaume ni mume wa mtu, yeye anampenda sana kupitia kiasi. Na kitu ambacho nilikuwa nimefuata zaidi, nilikuwa nataka awe wa kwangu tu peke yangu, usiwe wa
Ndio hilo tu.
Ndio hilo tu.
Basi sawa. Tatizo lako nafikiri hapo ulipofika umekuja kwa mtaalamu. Na tatizo kama hilo ni ndogo sana kwangu. Ngoja nichukulie dawa fulani. Hii hapa ni dawa ambayo nina imani kabisa itakusaidia. Kwa sababu hii dawa si mara nyingi, ipo mara chache sana. Na leo kwanza umeipata kwa bahati, ilikuwa imebaki hii tu. Kwa hivyo hii dawa ina masharti yake. Yaani utakavyoenda nayo, hakikisha usionekane na mtu yeyote yule. Fika mlangoni kwa huyo mtu ambaye wewe unamtaka. Ana mke ndio pale pale anapolala ndani kwake. Fika mlangoni kwake pale, chukua hii dawa hii, mimine pale mlangoni kwake. Chukua kidogo, unaweza ukaweka yote sawa tu. Hii dawa itakusaidia dadangu, kwa sababu hii dawa nina imani nayo sana na imewasaidia wengi kwa swala kama hapa. Wewe una bahati sana kuikuta kwa sababu imebaki hii tu. Kwa hivyo utakapoenda nayo, fika hapo anapokaaga huyo mke mwenzio. Maanake cha kwanza hakikisha kwanza usionekane, alafu pia mume mwenyewe asiwepo. Awepo mke tu. Kwa sababu hii hapa inalenga mke mwenzio, yule ambaye anaishi na huyo mume ambaye wewe unampenda. Kwa hiyo chukua kidogo, mimine pale mlangoni, au yote tu unaweza ukaweka ili aje avuke. Akivuka tu basi tatizo lako litakuwa limeisha. Na mume asitambuke kabisa, hakikisha kama nilivyokuambia asiwepo. Yaani zipite kama dakika 5 hivi au 6 kuendelea, ndio mume aje afike, anaweza akatambuka bila tatizo. Kwa hiyo ndio hivyo. Peleke hii dawa utumie kama nilivyokuambia, uwe makini sana kwa sababu ina matatizo makubwa. Imetoka mbali sana, haipo huku tunapoishi. Kwa hiyo ufanye hivyo. Shika.
Nimeshukuru sana. Nina imani nitaitendea haki yake. Atakayepata shida sio mwanaume, atakayepata shida ni mke mwenzangu. Nina imani kwa hilo.
Okay. Kwanza niseme kwa hatua hii umefanya hatua moja kubwa sana. Hii ni kiendea shamba tu. Lakini hiyo dawa haipatikani kwa hela ndogo kama hii. Kwa sababu umekuja na hii nikiendea shamba. Ila kwa sababu mambo yangu mengi nayafanyaga, nikimpa mtu dawa akafanikishe kwanza, atengeneze tatizo lake liishe, ndio aniletea malipo yangu. Kwa hiyo utakapoenda huko jitahidi tu uwe makini na imani utafanikiwa, ndio utaniletea hela.
Yaani mimi ninachohitaji ni mafanikio, sio pesa.
Sawa.
Pesa utazipata wala sio na wasi.
Angalia usisahau kama nilivyokuelekeza, fanya hivyo hivyo. Haya, mimi nataka niwahi.
Wakala.
Vipi wakala?
Safi.
Ukiandika andika madeni hapo. Jipate na mimi nipo humu ndani tutaanza kurogana.
Nataka nimekula kwako.
Ah. Hivi kuna kitu nimesikia huko, nimeona, nimekapata huko kajambo, kuna kajambo hivi. Sasa nikuulize hivi Super, kimemkumba nini?
Sijui.
Ah, we, unajua. Hivi kweli Super ni wa kuuza kabisa nani ndagaa?
Si ni ajira, amejiajiri mwenyewe.
Ah, yani kabisa wale wandagaa mchicha mchicha. Nani mkeke wamepita. Kweli?
Sasa na matatizo mnadharau kazi mama kwa maskini. Yeye amejiajiri pale anapata moja mbili tatu yake anaweka.
Ah, sio.
Sio nakaa kijioni hauna kazi, unakaa tu nini?
Hamna. Kuwa unamshauri hata mzee jamani. Ametoka Marekani sio kufanya kazi ile.
Kule sio Marekani.
Ni ndiyo ni Mwafrika lakini ametoka Marekani.
Ule ni Mwafrika kama wewe. Ameshakuwa Mwafrika, sio kama sisi.
Kivipi?
Kivipi sikiza umemuona?
Wachawi ndio kisa wanaongeaga wachawi.
Wewe angalia kidole hicho kwanza chenyewe.
Unamroga mwenzio.
Kinanionyesha mimi na wewe, maana wewe ni mchawi na kuja kumaliza hivi.
Sijafanya hivi, nimekwambia hivi, wewe ni mchawi.
Mwanangu sitaki kunizingua. Sawa?
Wewe ni mchawi, umemroga mwenzio.
Una ushahidi?
Wewe ni mchawi kabisa, yani umemroga, umeona mafanikio ya mwenzako na kwa unakereketa, una nani?
Usitaki kuniharibia siku.
Yaani
Usitaki kuniharibia siku mwanangu. Usitaki kuniharibia siku. Nitakuja kuharibu sasa hivi.
siku umeharibu mwenyewe kwa sababu uchawi wako.
Hebu ondoka. Mwanangu naomba ondoke.
Wewe umemroga mwenzio, hapa tunapata hapa lazima nipate suluhisho, tumsaidie mwenzetu.
Mwanangu tutakuja kuharibiana siku sasa hivi, sawa? Mwanangu ondoka. Mwanangu naomba ondoka hapo mwanangu, pumbavu nini?
Wachawi hapendagi kuambiwa ukweli. Nani asijue kama wewe si mchawi?
Super. Super. Eh? Imekuwaje leo uuze mikebuka?
Haya ndio maisha yangu.
Maisha gani Super? Haya ni maisha gani? Eh? Inawezekanaje Marekani leo hii ni muuza nani? Muuza mikebuka? Super. Sikilize nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, sawa? Sisi maskini, sawa? Haya ni maisha ambayo inastahili sisi maskini. Sio wewe Super. Eh, wewe umetoka Marekani siku hizi mbili tatu hapa, afu inakuja kuonekana wewe ni muuza mikebuka. Usio unatucheka kiasi hicho ndugu yangu. Kama umefanikisha, vile vile ambavyo ulivyofanikisha mwingine atafanikisha. Sasa sio njia ya kuja kutusimanga sisi.
I'm serious na kitu ninachokiongea. Hayo ndio maisha yangu sasa hivi. Serious? It's long story. Story ndefu sana. Kiasi kwamba mpaka labda kusimulia story yenyewe inaniumiza sana. Na kwamba mimi nilipoteza. Michael, huwezi amini nilipoteza passport, pesa pamoja na simu yangu. Huwezi amini nimehangaika vya kutosha, labda kuangalia jinsi naweza nikapata vitu vyangu, lakini ni kitu hakikuwezekana kabisa. Nimesumbuka sana, ni pesa nyingi nimeipoteza, pesa yenyewe ya mikopo.
Pole sana ndugu yangu. Kiukweli sikujua haya. Sasa cha kufanya ni kitu kimoja. Nadhani katika hili swala mimi ni msaada wako mkubwa sana. Na nina imani nitakusaidia.
Michael kunisaidia kitu hakiwezekana. Sisemi tuna pande gani, labda uniseme.
Super, Super, nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa?
Oh, Michael.
Usinidharau kwa sababu ya umaskini wangu, sawa? Kuna mtu Ambayo hiyo swala lako ni ndogo sana kwake, ambaye anaweza kukusaidia.
Huko unapozungumzia huko ni shamba. Nimefika kwa kila mtu ambaye labda una
Super. Eh? Hivi katika watu wote katika kijiji hichi ulitembelea, kwangu ulifika?
Shida nilishindwa kufika nyumbani kutokana na ulikuwa na msiba.
Hata kama Super. Sio kila mtu ambaye uliyemtembelea kumueleza matatizo yako. Sisi binadamu hatulingani bana. Kuna wafupi na kuna warefu. Kuna waongo na kuna wakweli pia. Hapa mimi ninapotaka kukupeleka ni sehemu sahihi kabisa yani. Kwa sababu akikwambia hata kwamba leo hauamki na kweli hauamki kweli, unakufa kabisa. Leo masuala yako ni madogo sana tu. Leo mimi sikuachi. Mimi nakupeleka moja kwa moja kabisa yani. Kwa sababu haiwezekani wewe Marekani wewe unaweza nikabuka bana. Hebu nifuate kwanza huko. Yaani wewe unahangaika yani mpaka unakuwa na mkebuka Marekani.
Dalton! Oh my God! Dalton! I don't believe it! Oh, thank you, Jesus. God is so big. Yeah, thank you, thank you. Let me see it here.
It's a good perfume.
Ah, stop joking, stop joking. Dalton!
Yeah.
I didn't believe that we can meet it one day.
Yeah. Ah, thank you, God.
Yeah. God is so big. God is so big. Ah, baby, no, baby.
Hakusoma huyu.
Mister, tell me. Tell me.
This is the American shoes.
Ah, stop it, mister, stop it. I'm so happy to see you.
I'm so happy.
I didn't believe that we will meet you one day like this.
Oh my God.
Okay, tell me, mister.
This is the American shoes.
Ah, stop joking, stop. Stop Ah, put it down.
It's a good watch. Okay, What do you do in Africa?
Yeah. Africa.
Yes.
What?
What do you do in Africa?
I'm sorry. Well, I mean, I understand. I understand. Yeah. You know what, Marco? It's a long story. Long, long, long story. You know, I have one friend that I lived with him there. So he's lost. Yeah, he came here, but I don't know how to find him. His name is Super. I just went anywhere, everywhere there, but I did not find him.
His name?
Super.
Super?
Yeah.
From America?
From America. Do you know him? Wait, wait. I have his phone here. Not find him.
Tuongee kitu cha msingi bana. Nakwambia walikatiza kwenda shule wewe.
Please listen. So this is Super. This is Super.
Is your friend?
Yeah, this is my friend, my best friend. And we live together.
Super.
We live together with this man.
He's my friend.
What?
He's my friend.
Stop joking.
Not joking.
This Super is your friend.
He's my friend. I repeat again, he's your best friend.
Oh my God, I find him! I find him! This is your friend?
Yeah.
Let me drink, let me drink, let me drink. I find him. Oh my God. Yeah, thank you, thank you. But where he live?
Take your phone. So it's a long story about you.
Super.
Okay.
Yes. Mr. Super, he was lost everything in this world.
What I'm saying?
Yeah. Is he lost money, phone, and the passport?
Super lost passport, phone, and everything.
Yeah.
Even money.
Yeah.
Oh my God, oh my God. But what happened?
Oh, I understand. No, not understand.
How does he live here without money, without phone?
I don't understand.
Oh my God. Yeah, tell me, mister, what happened to him?
Okay. Just find Mr. Moses.
Okay.
Do you understand me?
Yes, I got you, got you.
Just find Mr. Moses. If not to start to find Mr. Moses, just find Elizabeth.
Elizabeth?
Yeah, it's a queen's village.
Okay, where can I find him? Moses or Elizabeth?
Yes.
Where can I find them? Yeah.
Hivi duka la Moses iko wapi?
Duka la Moses Super.
So what are you doing, Super?
Kwenye kona.
Hivi afu
They're waiting for you at the shop, but you come here, you lost everything.
Upande wa kushoto.
kushoto. Okay, don't worry, mister. So, you see this way?
Okay.
You left it here.
Okay.
You see supermarket.
Supermarket?
Yes. Do you understand me?
I got you, I got you.
Oh, okay. You ask everyone to see their supermarket. I can show you a shop of Moses?
Can I ask Moses.
Yes.
And Elizabeth?
Ah, Elizabeth. This is a good spirit, so I understand. Yes.
Super. My heart, I'm sorry. Thank you.
Okay.
So I'll come back.
What?
No. Continue. I'll come back. Okay?
You come back?
Okay, thank you.
Okay.
Thank you.
I wait you.
I'll come again.
Okay, mister.
Wapi huyu? Kwa Marekani. Marekani. Rafiki yangu Facebook. Facebook kule. Tuwekeni WhatsApp. Yaani katoka Marekani. Marekani bora kika picha huko. Bora kika picha. Kwa ananukia lakini
Basi hivi kiongozi.
Salama, karibu sana.
Asante.
Oh, karibu. Kwema mtokako?
Kwema kidogo kiongozi.
Kweli eh?
Yeah.
Haya, ngoja niwachukulie.
Asante.
Yangu ni kwamba mimi nina matatizo. Nimetokea nchi ya tatu, yaani Marekani. Nimefika huko sasa hivi na miaka 3.
Ya miaka mitatu sasa hivi.
Sasa ilifika stage kwamba siku fulani naenda kuangalia vitambulisho ndani kwenye begi langu, nikakuta haviko. Haviko kabisa, na ndani mimi nyumbani naishi mimi na mzee wangu. Na mzee wangu hawezi akafanya kitendo kama na hicho cha kuiba.
Sawa. Nimewasikieni vizuri sana. Na hapa mlipofika, najua matatizo yenu sasa yametatuliwa. Kwa sababu hilo hapo ni tatizo ndogo sana. Kuchukuliwa vitu vimepotea, umesema.
Tena katika mazingira ya kutatanisha kabisa.
Sawa. Ningeomba tujielekeze wote kwenye hicho chumba ambacho mnachokiona hapo. Hicho ndio chumba changu cha kazi.
Sasa kwa hiyo tutangulia kusubiria.
Hapa hapa. Nyie nisubirieni kwenye hicho chumba hicho.
Hapa ingiliki na viatu. Unavua viatu ndio unaingia. Kama mnavyoniona. Kwa hiyo napeleka kiti ndani, nisubirieni hapo tuingie kwenye kazi, kwa sababu mnayemuona hapa sio ambaye mtakuwa naye pale ndani. Mtafanya na babu ama babu. Haina shida ile. Sawa. Nimekuja mzee wa wazee. Nimetoka mbali sana kwa ajili ya matatizo yenu binadamu. Mimi naitwa Sapala Kumumwene Tende Uchumama, na nimekuona kijana, ramli ni ya kwako.